Bila kupoa, sema wananchi oyo! Wananchi oyo! Umeona mwana Simba kinyonge huyo jamaa anaonekana anaenda kufa kabisa leo. Mwana Simba kinyonge. Eh bwana, leo hapa Dodoma patoshi.
Leo Simba tunamuua 2-0.
Oa blaza, huku Libasse, huku Aula, juu mwalimu atoki mtu.
Oa, aisee kwa kikosi cha leo bana, Yanga mjipange. Just maji unaula. Sawa, una Libasse ya gay, eh? Una mwalimu pale katikati, eh? Au pale viungo pale kuna Kagoma mkata umeme mzee. Aise kuna Chama fundi wa mpira. Yaani nakwambia Yanga hamtoki leo. Yanga 3-0 nakwambia hamtoki. Hamtoki. Oa Simba, Simba wanyama.
Siku zote Waswahili wanakwambia dawa ya deni ni kulipa. Na karibu tena mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako pendwa cha michezo Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa kama kawaida. Ni kubwa zaidi Muungano Cup fainali ya leo inamkutanisha Simba pamoja na Yanga. Aliyemlilia mwenzie, je, ni kweli alikuwa anamaanisha anaitaka dabi ya Kariakoo? Lakini kimataifa tutaenda kuangazia usiku wa UEFA Champions League kwa siku ya jana, lakini pia kwa siku ya leo unaendelea hatua ya nusu fainali Bayern pamoja na PSG. Kila mtu alitaka amuoneshe nani mbabe, lakini PSG bwana, tofauti ya bao moja inamtofautisha PSG kwamba yeye ni mkubwa wa hii michuano, tunafahamu ni bingwa mtetezi. Nitakuwa na Joseph Chacha ambaye atahakikisha unapata taarifa zote hizi kiundani zaidi. Endelea kusalia nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi.
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, na yani nachowaambia wana Yanga leo naenda kumuua Yanga 3-0. 3-0. Asije kizembe.
Bwana, stori kubwa mjini kwa sasa hapa Tanzania na visiwani Zanzibar ni kusubiri fainali ya Muungano Cup majira ya saa 2:15. Joseph Chacha, tumezungumza mengi na wapo ambao wamezungumza mengi, lakini mimi nataka nifahamu kuna taarifa zipo na zinasemekana kwamba kukosekana kwa baadhi ya wachezaji hasa kwa upande wa Yanga, imetoka taarifa Mohamed Hussein hata kuwepo katika eneo la kikosi cha Yanga. Tukianzia mchezo wenyewe jinsi utakavyokuwa na kukosekana kwa Mohamed Hussein ndani ya kikosi cha Yanga, kuna athari yoyote ama kuna yule ambaye ataweza kukaba pengo lake?
Kwanza nishukuru kwamba tumezungumza mengi before, lakini kama ulivyotangulia kusema hakika usiku wa deni na dawa deni ni kulipa. Kwa hiyo Simba na Yanga leo tumezungumza mengi, mashabiki wametoa tambo zao, lakini tunasubiri kuona nini kitaenda kufanyika kwenye dakika 90 katika uwanja wa New Amani pale Zanzibar. Kukosekana kwa wachezaji, mfano umemzungumzia Mohamed Hussein, tunajua ni one of the best player ukizungumzia kwenye kikosi cha Yanga, lakini leo hayupo. Anayechukua nafasi yake ni Shadrack Boka. Mi sioni kutakuwa kuna madhara makubwa, ingawa wanasema viwango haviwezi kufanana kwa 100%, lakini somehow kila ambacho anakitoa Mohamed Hussein ndani ya uwanja, hata kama ni 90%, basi Shadrack Boka anaweza akazitoa 90, hata kama akishindwa basi 75% au 80% anaweza akazitoa. Kwa hiyo Mohamed Hussein anakosekana, lakini Shadrack Boka yupo. Mimi nahisi anaenda kufanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo ni dabi ambayo itakuwa ni nzuri na tumeshachambua sana. Na jana hapa tulikuwa hapa tumezungumza the way mbinu za makocha, wachezaji wanavyotakiwa wafanye, lakini siku ya jana kuna viongozi wamejipambanua wakizungumza kwamba kuna ahadi na wanavyotathmini vikosi vyao vinaenda kushinda. Sisi kama wachambuzi, sisi kama mashabiki tuko nje ya hizi timu, hatuwezi kukinzana na kauli za viongozi ambao wao wako na timu kila siku na wao ndio wako concerned na timu. Wamesema kwamba wamejipanga vizuri. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kusubiri ni performance ndani ya uwanja na kushuhudia mpira mzuri kati ya Simba na Yanga hatimaye dakika 90, kwa sababu mechi ya leo lazima mmoja apatikane mshindi. Atakayeshindwa ajipange kwa game ijayo. Na uzuri kwa mara ya kwanza dabi ya Kariakoo wanakutana kwa mara mbili ndani ya wiki moja. Kwa hiyo atakayefungwa ajipange tarehe 3, ana nafasi ya kujiuliza. Mpira wa miguu na matokeo matatu, kuna kushinda, kusare na kuna kufungwa. Lakini kwa leo lazima mmoja afungwe. Kwa atakayefungwa atulie, ajipange kwa ajili ya mechi ijayo. Basi mpira, mambo ya soka ndio yako hivyo, na mwingine endelee.
Bwana, unaambiwa kama ukifungwa tulia, ujipange kwa mechi ijayo, kwa sababu ndani ya wiki moja Kariakoo Derby zinachezwa mbili. Mimi natamani twende tukawasikize mashabiki wenyewe wanasemaje bwana. Mashabiki ndio wenye timu hizi mbili za Dar es Salaam, Kariakoo Derby ndani ya Muungano Cup.
Wananchi. Wananchi. Kwa jina naitwa John hapo kutokea Dodoma maeneo ya Ilazo.
Leo mnyama anakufa 2-1 huku Maxi Pacome Zouzoua aka Dube bila kupoa. Sema wananchi oyo! Wananchi oyo! Umeona mwana Simba kinyonge huyo jamaa anaonekana anaenda kufa kabisa leo. Mwana Simba kinyonge. Eh bwana, leo hapa Dodoma patoshi. Muda gani blaza? Ah, saa 2:15, hamna noma, bila kuchoka. Aibu, sema wananchi. Wananchi. Blaza hapo nimemaliza, malizia na hapa kijana hapo.
Mimi naitwa Kula David, nimetokea Shinyanga ila kwa sasa hivi nipo Dodoma. Mwananchi kindakindaki, leo Simba tunamuua 2-2.
Waelekeze.
Asante.
Waelekeze wananchi.
Oa blaza, huku Libasse, huku Aura, juu mwalimu atoki mtu. 2-0.
Oa, aiseko kikosi cha leo bana, Yanga mjipange. Just maji unaula. Sawa, una Libasse ya Gay, eh? Una mwalimu pale katikati, eh? Au pale viungo pale kuna Kagoma mkata umeme mzee. Aise kuna Chama fundi wa mpira. Yaani nakwambia Yanga hamtoki leo. Yanga 3-0 nakwambia hamtoki. Hamtoki. Oa Simba, Simba wanyama. Oa Simba unyama. Tunamuua mtu leo. Yaani hatoki mtu.
Kwa majina naitwa Maestro wa Ilazo hapa. Nikiangalia dabi ya leo kati ya Simba na Yanga, naona kabisa utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo ambao umebalance. Naona ni mchezo wa 50-50, lakini kwa advantage kubwa mimi nampa Mwananchi kwa sababu Mwananchi ni mzuri kucheza game zenye pressure na game hizi za finali. Lakini game itakuwa ngumu na magoli mengi yatapatikana kutoka kwa viungo au midfielders, ambao kwa Yanga naona kuna midfielders wazuri kama Pacome, namuona Max Nzengeli, naona magoli mengi outside the penalty area, na nadhani ni mchezo ambao kiufupi Yanga atachukua ubingwa, lakini kwa extra time au kwa penalty.
Mtazamaji wa FGA TV, umewasikiliza vizuri na kuwatizama mashabiki bwana, wametamba kuelekea siku ya leo bwana, Kariakoo Derby, kila mtu anatamani kusema lake na umewasikiliza. Sasa Joseph Chacha, tukimalizia, mimi natamani uniambie kwamba umeongea kwamba Simba na Yanga ni timu zote kubwa, lakini pia kwamba atakayefungwa leo ajipange kwa dabi inayokuja. Unamuona nani? Yani kwa yeye ulivyoona vikosi vyote viwili unavifahamu. Kocha Pedro pamoja na Steve Barker wote ni walimu wazuri kwa sababu wamekuja wamevipa matokeo baadhi ya mechi hivi vilabu viwili. Kwako wewe, ipi mechi ngumu itakuwa kati ya dabi ya Kariakoo ya Muungano na hii ya ligi? Ipi na uzito kwamba zote zitachezwa sawa au kuna mwingine atacheza vile ambavyo sema nasubiri ya ligi kuu?
Simba na Yanga zinapokutana haijalishi wanakutana kwa mashindano gani. Kwa sababu yani Simba na Yanga ukitoa ile hali ya kukutana uwanjani kwamba kuna dakika 90, lakini kuna maisha baada ya dakika 90. Kuna tambo mjini, ukifungwa unaweza ukapotea mtaani kwako mwezi mzima ama wiki kwa sababu ya tambo. Kwa hiyo mimi nahisi popote pale ambapo watakutana basi kila mmoja atajipambana kuhakikisha kwamba timu yake inapata ushindi. Kwa hiyo haijalishi kwamba leo nakutana kwenye Mapinduzi na Mei 3 tena watakutana. Kwa hiyo mimi nategemea kuona competitive game kwenye mechi ya leo. Na uzuri leo kombe lipo. Hakuna mtu ambaye atakubali kwamba baada ya kipenga cha mwisho upite pale ukimsalimia mwenzio unapata medali alafu mwingine ananyanyua kwa hapa. Kwa hiyo mimi nategemea kuona mechi ya ushindani, lakini yeyote atakayeshinda, kwa sababu mimi sio mtabiri, yeyote atakayeshinda, Simba na kikosi kizuri, Yanga na kikosi kizuri, watuoneshe dabi nzuri, hatimaye mashabiki ambao watatoa viingilio vyao, ambao wamesafiri kutoka hapa bara kwenda visiwani, ambao wako visiwani, basi wa enjoy na waendelee kujenga imani katika timu zao. Kwa hiyo mimi naombea Simba wa show game ambayo ni nzuri, Yanga wacheze vizuri, basi wala ambao tutakuwa tunatazama kama audience tuweze kuentertain game, na basi football ndio inatakiwa iwe hivyo.
Bwana, football inatakiwa iwe katika uchezaji mzuri, kwamba kila timu icheze mchezo mzuri ili burudani kwa watazamaji ionekane. Tunafunga upande wa kitaifa, tukirejea ni upande wa kimataifa. Kwanza tusikize takwimu za mchezaji gani ama timu gani, then tutaenda moja kwa moja kimataifa. Kwenye usiku uliowaka moto wa UEFA Champions League, klabu ya PSG iliandika historia kwa ushindi wa kusisimua wa mabao 5-4 dhidi ya Bayern Munich katika mchezo uliokuwa kama tamthilia ya soka yenye kila aina ya hisia.
PSG walianza kwa kasi ya radi tangu dakika za mwanzo, huku safu yao ya ushambuliaji ikicheza kwa ubunifu wa kasi na hali ya juu. Hata hivyo, Bayern hawakuwa watazamaji tu, walijaribu mapigo kwa umakini mkubwa, wakionyesha uzoefu wao wa michuano ya Ulaya kwa kusawazisha na hata kutawala mchezo. Kadri dakika zilivyoyeyuka, mechi iligeuka kuwa vita ya mabao. Kila timu ilivunja ngome ya mwenzake kwa ustadi na ujasiri. Mashabiki walishuhudia burudani ya kiwango cha juu, pasi za haraka, mashuti ya mbali na makosa madogo madogo yaliyogharimu timu. Dakika za mwisho zilikuwa na presha kubwa, lakini PSG walionyesha nguvu na moyo wa chuma, wakilinda ushindi wao kwa nguvu zote hadi filimbi ya mwisho. Ushindi huo si tu umeongeza matumaini yao barani Ulaya, bali umeonyesha wazi kuwa PSG ni nguvu mpya inayopaswa kuogopa. Katika takwimu leo bwana, tunafahamu UEFA kweli imerejea kwa nguvu, kasi na ukubwa, lakini Bayern pamoja na PSG jana kuna namna kama walitaka waanze kutia mashaka kwa wale wawekezaji bwana. Kwenye takwimu leo tumeangazia Bayern jinsi ambavyo ilicheza, lakini pia PSG ilivyoonyesha ukubwa wake, mabao 5-4. Kwanza ulitegemea mabao mengi katika mechi ya siku ya jana kwa aina ya vikosi pamoja na makocha, kwa sababu tunafahamu Bayern jana hawakubahatika kuwa na kocha wao kwenye benchi la ufundi kutokana na kanuni za UEFA, lakini Luis Enrique alikuwepo na akaonesha game kubwa na game nzuri na game ambayo ilikuwa ni tafu kwa pande zote mbili.
Mi nilitegemea kutakuwa na magoli, lakini sikutegemea idadi ile ambayo ilitokea, kwa sababu Bayern Munich style ya uchezaji iko identified kwamba wenyewe ni attacking football muda wote, lakini PSG as well as wanacheza hivyo hivyo, yani wenyewe wanaweza wakaamini kwamba sisi tutafunga goli 10, sisi tutafunga goli 9 au 11. Kwa hiyo mi nilitegemea kuna magoli, ndio maana jana nilitabiri hapa kutakuwa kuna 2-1 ama 2-0, lakini ilikuwa kama surprise kubwa, lakini ndio mchezo. Mechi ya jana ilikuwa ni nzuri, lakini imetoa mwanga wa kile ambacho kinaenda kufanyika pale Allianz Arena, Bayern Munich akiwa akijiuliza mara pili akiwa nyumbani. Kwa hiyo jana PSG ameshinda goli 5-4. Tofauti ilikuwa ni goli moja kwenye mpira, goli moja waga sio difference kubwa sana ya. Kwa hiyo na ukilinganisha Bayern Munich kuscore goli moja, magoli mawili ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nataka kumuona PSG atakuwa na nidhamu ya ulinzi wa kiwango gani akienda Ujerumani, kwa sababu Bayern Munich watakuwa wana kwenye first half watahitaji kufunga goli 2 au goli 1 kwa ajili ya kulevel, na second half watahitaji kushinda goli la ushindi kwa ajili ya kuwin. Na PSG wakati huo, kwa sababu ni bingwa mtetezi, hataenda kinyonge, naye atahitaji kuendeleza status yake na kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo itakuwa ni game nzuri. Jana wametushow game nzuri. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba game ijayo itakuwa nzuri, na kama jana nilivyosema PSG atashinda nyumbani, naamini game ijayo Bayern atashinda nyumbani. Sasa sijui kama wataenda extra time, sijui, lakini kwa wale ambao wako nyumbani na wapo home advantage. Kwa hiyo jana PSG ameshinda, mechi ijayo Bayern Munich anaenda kushinda.
Sawa, tumalizie kwa game ambayo ya siku ya leo, Arsenal pamoja na, ukizingatia Arsenal wamekuwa na game nzuri, lakini Arsenal wamekuwa ni kama mtu fulani ambaye aliwapa matumaini watu wengi baadhi ya vikombe kubeba, lakini imekuwa tofauti. Anakutana na Atletico Madrid ambayo yenyewe kiuhalisia ni moja ya timu ambayo pendwa kwangu. Sio kwamba ni shabiki yake, lakini naipenda jinsi anavyocheza na kocha wao anavyo falsafa zake. Mbele ya Atletico Madrid unamuona Arsenal akienda kuchomoa kweli?
Ni ngumu. Yaani jana zimecheza timu ambazo zinafanana style ya kucheza. Na leo tena zinakutana timu ambazo zinafanana style of playing, lakini utofauti ni mdogo tu. Kwa nini nasema hivyo? Atletico Madrid silence yako, yani sifa yao kubwa ni kujilinda. Atletico Madrid wanaweza wakawa na mtaji wa goli moja na wakafunga basi mechi ikaishia pale. Arsenal ukizungumzia timu yenye backline nzuri ama safu ya ulinzi katika vilabu vyote hapa duniani kwa sasa, huwezi kushindwa kuzungumzia Arsenal. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni tough, lakini nimejaribu kumfuatia Diego Simeone, ni kocha ambaye amebadilika kulingana na mpira wa kisasa, kwa sababu miaka 5 nyuma Atletico Madrid kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho walikuwa wakiingia uwanjani wenyewe walikuwa wanawaza kuzuia tu, lakini this time around wanaweza wakagawa vipindi kwenye mchezo kwamba dakika 15 hizi tunalinda, Dakika 15 hizi tunashambulia, dakika 15 hizi tunapiga counter ili tuweze kupata matokeo. Na hicho ndicho ambacho walimfanyia Barcelona. Kwa Barcelona na high press na sisi tuna wachezaji ambao wana speed. Kwa hiyo sisi tutakaba, lakini tutapata moment moja counter, basi tuta finish game, na hicho ambacho walichokifanya. Kwa hiyo ni mechi ambayo naiona itakuwa ngumu, lakini nikisema nitabiri, nahisi Atletico Madrid anawin goli 2-0 au 1-0, na Arsenal ana kazi ya kujiuliza akirudi nyumbani, lakini kwa leo Atletico Madrid anawin 1-0 au 2-0.
Sawa, kwa upande wa Arsenal tumalizie kwa sekunde chache, kurejea kwa Calafiori pamoja na Eze kutawapa ahueni Mikel Arteta kweli?
Yeah, ni wachezaji wazuri kwa sababu ukizungumzia kifano Eze ni mchezaji ambaye alikosekana baadhi ya michezo na tuliona pengo lake kwenye nafasi yake aliyokuwa anacheza, lakini amerudi tu amefunga goli la uamuzi dhidi ya Newcastle, mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya kiuamuzi, na huenda Arsenal wangepoteza ile game wangetoa sare, basi kungekuwa kuna matumaini hafifu ya kuchukua ubingwa wa EPL msimu huu, lakini amerudi, ni mchezaji ambaye ana energy kubwa, anajua kupiga pasi za mwisho, lakini akikutana na timu ambayo ina defense anaweza akapiga shuti za mbali, anaweza akafanya runs kwenye maeneo ya hatari. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia Arsenal kwenye namna yao uchezaji. Calafiori anaweza akakosekana, tusione madhaifu, lakini Eze ni mchezaji muhimu sana. Kwa hiyo urejeo wake nahisi atasaidia Arsenal kufikia malengo yake.
Sawa, mtazamaji wa FGA TV, mpaka kufika hapa nafika tamati ya kipindi chako cha michezo Sport Recap. Mimi ni Neema Kayugwa, nilikuwa na Joseph Chacha, mchambuzi makini kabisa, amekuelezea Muungano Cup, takwimu, tathmini yake, nani ataenda kuchukua na nani ataenda kupoteza. Lakini kwa upande wa UEFA ameelezea ni athari gani ambazo walikutana nazo Bayern, lakini pia akatoa tathmini yake kuelekea mchezo wa siku ya leo. Hadi wakati mwingine ndani ya FGA TV.
Bila kupoa, sema wananchi oyo! Wananchi oyo! Umeona mwana Simba kinyonge huyo jamaa anaonekana anaenda kufa kabisa leo. Mwana Simba kinyonge. Eh bwana, leo hapa Dodoma patoshi.
Leo Simba tunamuua 2-0.
Oa blaza, huku Libasse, huku Aura, juu mwalimu atoki mtu.
Oa, aiseko kikosi cha leo bana, Yanga mjipange. Just maji unaula. Sawa, una Libasse ya Gueye, eh? Una mwalimu pale katikati, eh? Au pale viungo pale kuna Kagoma mkata umeme mzee. Aise kuna Chama fundi wa mpira. Yaani nakwambia Yanga hamtoki leo. Yanga 3-0 naambia hamtoki. Hamtoki. Oa Simba, Simba wanyama.